Wapenzi wa Mtatuzi TV, karibuni tena katika channel yenu pendwa, na siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kufundishana kuhusiana na mambo mbalimbali. Sasa leo kuna hapo hapa ambayo unaona ni hapo nzuri kwa wanafunzi, kwa walimu na hata kwa wafanyakazi. Ni hapo kwa ajili ya inaitwa Word to PDF Converter. Word to PDF Converter. Manake hii ni application ambayo inatumika kwa ajili ya kuconvert mafaili kutoka kwenye format moja kupeleka kwenye format nyingine. Kwa mfano labda una faili katika Word unataka kulipeleka kwenye PDF, au una faili kutoka kwenye PDF unataka kulipeleka kwenye Word, basi unaweza ukatumia hii hapo. Sasa kuipata hii hapo, link yake iko chini ya hii video description. Utaibofya hiyo link, itakupeleka moja kwa moja Play Store, utaweza kuidownload hii app. Utakapoifungua tu hii app utakutana na message hizi za notification. Utakapoona ni nzuri, basi unaweza ukaenda kutoa rating pale kwenye nini Play Store pale, ukaandika ukacomment kama hapo ni nzuri inafanya kazi vizuri, basi utacomment pale. Sasa ukija hapa mimi nitabofya hiyo hapo. Nataka nionyeshe tu jinsi ya kufanya, jinsi ya kuweza kuconvert. Utakapokuja hapa utakutana kuna button mbili. Button ya kwanza jinsi ya kuitumia hii hapo. Button ya kwanza ni ile pale convert Word doc to PDF. Maanake hapo una convert faili ambayo lipo katika document, katika Word document unapeleka kwenye PDF. Na pia hii button ni kwa ajili ya convert PDF to Word docs. Manake haya ni mafaili yale ambayo mtu labda anakuwa ameandika stationery kwenye Word, ile Microsoft Word umeandika mwe, sasa unataka kulibadilisha faili lako liweze kuwa kwenye PDF, basi utabofya hapo. Na pia kama una PDF, una faili lako lipo kwenye PDF unataka kulileta kwenye Word kwa ajili ya kufanya editing, basi utakuja kutumia button hii. Ni rahisi tu. Kwa hiyo ukibofya hapa itakupeleka sehemu ambako wewe utatakiwa kuweze kuimport hilo faili lako. Kwa hiyo uta select Word file litakuja hapa. Baada ya hapo utaona neno linatokea convert, kwa hiyo uta convert moja kwa moja. Kwa hiyo hapo kwambia select Word, maana yake ukibofya litakuleta kwenye sehemu ambako hilo faili lipo kwenye hii simu yako. Umeona? Hiyo hatua ya kwanza. Mfano hapa nikibofya itanipeleka sehemu ambako natakiwa kuweza kuselect faili. Umeona wananileta kwenye simu yangu ambako mimi hapa nitachagua sehemu ambako hilo faili lipo, kama lipo kwenye document au kwenye nini au kama kwenye simu yangu, basi nakuja nabofya hapa napiga hapo, nachagua sehemu ambako na uwezo wa kulipata hilo faili. Kama lipo kwenye simu yako au liko wapi, basi utachagua hapa. Kama lipo kwenye gallery au kwenye nini, basi ni hapo. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuitumia hii hapo, hatua ya kwanza. Halikadhalika vile vile ukitaka kuja kuconvert PDF to Word document, vile vile unapiga hapo, inafunguka website hii. Hii ni kwa ajili ya kuconvert PDF to Word kama unavyoona. Kwa hiyo uta select file kama pale mwanzo. Ukisha select file litatokea hapo, utaona neno nakwambia uconvert. Una select file, maana yake litakupeleka sehemu ambako hilo file lipo. Kama ni kwenye simu yako hii, basi utaweza kuchagua kama lipo kwenye my document au kama lipo kwenye yani sehemu yoyote kwenye simu yako, una uwezo wa kuichagua na ukaweza kuconvert. Kwa hiyo hiki ndio application ambayo nimeona ni share kwenu kwa wale ambao wanataka kutumia hii kwa ajili ya kuconvert mafaili yao mbalimbali, basi ni application moja nzuri sana. Ipo Play Store, unaweza ukaidownload na kuweza kuitumia kama hivi jinsi nilivyoifundisha. Asanteni sana, nawatakia siku njema. Video link ya hii hapo iko chini ya video description. Link yake iko chini ya video description. Baada ya hiyo title hapo utaona kuna neno limeandikwa more kwa mbele. Ukibofya hiyo more utaona hapo chini ndio video description. Kwa hiyo utaona link ya kuweza kuipata ila hii hapo. Kwa hiyo utabofya hiyo link moja kwa moja itakupeleka Play Store. Pia msisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika hii channel ya Mtatuzi TV.
Watu wa mnaangalia na kucomment na kulike. Unapokuwa umesubscribe manake utakuwa unapata notification ya kila video mpya ninakuwa ninaiweka kwenye channel kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu, nasaha kwa wanafunzi na kwa kiujumla nasaha za maisha na mambo mbalimbali, ndo hizo zinaitwa Mtatuzi Teaching. Kwa hiyo leo nimewaletea hii application, kwa hiyo mnaweza mkaitafuta Play Store, inaitwa Word to PDF Converter. Umeona ni nzuri sana na kuwarahisishia. Nimewekea linki chini ya video description hapo, utabofya hiyo link itakupeleka moja kwa moja Play Store. Nawatakia siku njema.